Kwa sababu mwisho wa siku, kwa nini useme Muhammad ni mtume wa shetani wakati rais wako anamwamini ni mtume wa Mungu, si ndio bros? Waziri mkuu anaamini huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tuheshimiane kwenye imani, na hiki ndo ninachowachanganya hiki. Watu walitegemea mimi nitukane Uislamu. Yaani ningetukana Uislamu ningekuwa rafiki sana wa watu wengi. Lakini mimi siwezi kutukana Uislamu, haujanikosea kitu. Kwa mimi kukiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu naishi na watu ambao wanamwamini ni mtume. Sasa leo hii niseme sio mtume yule ni shetani. Sasa shida hatusomi. Unajua shida ya sisi wa Kristo hatusomi Biblia. Ibrahimu alivaa kanzu, Isaka alivaa kanzu, Yakobo alivaa kanzu, Daudi amevaa kanzu, Yesu amevaa kanzu. Mimi IPM nikivaa kanzu Muislamu. Sasa ndio maana narudia pale pale, huwezi ukashindana na mtu ambaye kapanga kupinga. Sasa shida hatusomi. Unajua shida ya sisi wa Kristo hatusomi Biblia. Ibrahimu alivaa kanzu, Isaka alivaa kanzu, Yakobo alivaa kanzu, Daudi amevaa kanzu, Yesu amevaa kanzu. Mimi IPM nikivaa kanzu Muislamu. Sasa ndio maana narudia pale pale, huwezi ukashindana na mtu ambaye kapanga kupinga. Yaani unajua kuna mtu kapanga, mimi nataka nimpinge hata kama ni kweli, mimi nampinga. Huwezi kushindana naye. Kwa kanzu hajazuiwa Mkristo kuvaa, ni sawasawa na sanda. Sisi wa Kristo hatutaki kuzikwa na jeneza. Mimi IPM msinizike na jeneza la milioni 10, ndanyanyuka niwapige makofi, nizikeni kawaida. Unachukuaje milioni 10 unizikie mimi? Maskini wapo, wajane wapo, ombaomba wapo. Haya ni mambo ya magharibi yameletwa katika nini? Katika jamii zetu na katika imani. Yesu alivikwa sanda kaka. Kasome maandiko vizuri. Petro akamkuta analia, akashika sanda hivi. Sasa hebu ipeleke hii kwenye jamii kwamba IPM anasema Wakristo wazikwe kwa sanda, uone hayo matusi. Na wanakutukana kwa sababu hawajafundishwa, hawasomi maandiko. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kanzu Ibrahimu alivaa, Isaka alivaa. Kwa hiyo sio dhambi na wewe ukivaa pia.
Naomba tuongezee hapo kwenye hiyo mambo ya misiba kidogo.
Yes.
Kuna uvaaji pia wa mavazi, mavazi meupe na meusi. Kuna wengine pia wamebadilika siku hizi, wanasema ni vizuri kuvaa mavazi meupe sio meusi. Wewe mtazamo wako ukoje?
Mavazi ni mavazi tu. Dunia ya leo tunakubaliana tutuvaeje, tunakwenda tunapotaka. Wako wanaokwenda na nguo nyeusi kwenye furaha na wako wanaokwenda kwenye uchungu na nguo nyeupe. Kwa hiyo ni vice versa. Wako wanaokunywa bia msibani na wako wanaolia msibani. Wote wako msibani. Kwa hiyo misiba ya leo ni tofauti na ya zamani. Zamani msiba unakwenda sura imepauka, leo unavaa makeup. Kwa hiyo tuishi tu brother, tusicomplicate mambo. Yes.
Okay, sawa. Swali la mwisho, swali
No, kama Yesu alizikwa na sanda au Wakristo watumia masanduku wameitoa wapi?
Wameitoa magharibi. Tumeiga, yani, tumeiga magharibi. Kwa sababu maandiko yameandika humo Yesu amezikwa na sanda. Unajua siku hizi bro, hakuna mambo ya uongo. Rafiki yangu alisema Kagugu, nenda Kagugu huko. Utakuta mzigo huo hapo, sanda hiyo hapo. Wote Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wote manabii wa kale wote walizikwa na sanda. Kwa sababu hapakuwa na mambo, unajua kule makaburi sio ya kuchimba chini, sio unawekwa kwenye pango hivi. Unachukuliwa sanda yako, unafungwa hapo, unatulizwa hapo, basi marashi nini, linawekwa jiwe, tayari kaburi. Yeah.
umezungumzia hapo swala la usizikwe na jeneza la milioni 10, kwa sababu kuna maskini wapo wengine ambao huenda watajisikia vibaya au huenda kwa maoni yako wewe inabidi ikawasaidia hiyo milioni 10. Lakini juzi juzi hapa tumeona kuna scenario ya viongozi wa dini imetokea akijisifu kwamba mtu ataongea tu, mimi namiliki gari kali, unanielewa, napanda jeep, napanda magari ya thamani na nyumba kali.
Sasa kawa napata wasiwasi kidogo kwa mtu ambaye anamfuata yule au muumini wake yuko kwenye hali ya chini, alafu yeye yuko pale anajisifu kwamba anamiliki vitu vya thamani sana. Kwako unalizungumzia
Wewe ni kuuma sana.
sana?
Ndugu mwandishi wa habari, ni kubwa sana. Okay, sawa. Sasa unajua kila mmoja na malezi yake, kila mmoja na makuzi yake, lakini pia huwezi ukajua mtu alizungumza vile alikuwa kwenye tempa ipi, alikuwa kwenye situation ipi. Watumishi tunakosea, unaweza ukakosea tu kama binadamu kabisa. Unaweza ukakosea tu, na ukikosea unaweza ukakaa kimya au ukaongea, si unajua. Kwa mengine mnatusamehe tu kama viongozi wa dini, tunasonga mbele tu.
Okay.
Yes.
Mtumishi, labda mimi nataka nikuulize, huwa unajisikia vibaya watu wanaposema wewe ni Muislamu, na kwa sababu wewe ni nafikiri ni mmoja kati ya wachungaji wachache sana ambao wanakiri kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe watu wakikunasibisha kwamba wewe ni Muislamu, yani kwamba bado una Uislamu alafu vile vile unavyokubali mtume, huwa unajisikia vibaya kwa vyovyote?
Huwa sijisikii vibaya. Yaani sawa sawa mtu aniite wewe mwanamke, siwezi kujisikia vibaya. Sasa mimi najua mimi ni mwanaume na napeleka moto tu vizuri. Kwa hiyo vitu vingine kubali tu brother. Kwa sababu mwisho wa siku, kwa nini useme Muhammad ni mtume wa shetani wakati rais wako anamwamini ni mtume wa Mungu, si ndio brother? Waziri mkuu anaamini huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tuheshimiane kwenye imani. Na hiki ndio ninachowachanganya hiki. Watu walitegemea mimi nitukane Uislamu. Yaani ningetukana Uislamu ningekuwa rafiki sana wa watu wengi. Lakini mimi siwezi kutukana Uislamu, haujanikosea kitu. Hapa kuna waandishi wa habari Waislamu, si ndio? Hivi ukiona mimi nakutukana, wewe utajisikiaje? Bwana IPM anatutukanaga, utajisikiaje? Acha kwamba kuja si unaweza ukaja, hela sina nguvu. Acha masuala ya hela. Tuchukulie tu, huyu jamaa anatutukanaga huyu. Wewe utajisikiaje?
Jihadi inaanza.
Si jihadi inaanza. Tayari ikianza tayari tunapandikiza chuki kwenye nini? Kwa waumini, kwenye jamii, sio jambo zuri. Kwa mimi kukiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu naishi na watu ambao wanamwamini ni mtume. Sasa leo hii niseme sio mtume yule ni shetani, wanaomwamini watanionaje? Alafu mimi IPM ni mhubiri ninayehubiri watu wote, na sitengenezi double standard hapa. Ndo wito wangu. Sijatumwa kuhubiri chuki, nimetumwa kuhubiri upendo. Ndio maana wanaweza wakaja Waislamu. Naweza nikapigiwa simu na Muislamu, naweza nikapigiwa simu na shekhe. Naweza nikatumiwa ujumbe kwenye WhatsApp na shekhe mkubwa tu katika nchi. Kwa nini? Kwa sababu wameona kwamba okay, jamaa tukani. Sasa ningekuwa natukana inakuwaje? Alafu Tanzania si nchi ya amani. Mkristo kamuoa Muislamu, Muislamu kamuoa Mkristo. Matusi hayajengi, upendo ndio unaojenga. Niwashukuru sana.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟